Watazamaji wa RTA, munaona comment ba étudiants ya Sud Kivu banakuwa bien mobilisés kwa kukatala vita ya M23. Jo hii marche unaona muda kama na huu inakuwa pande za saa 11 na dakika 45 hapa mu ville ya Bukavu. Banasema en tout cas vita ya M23 hawaitaki, na banalomba pia vile vile communauté internationale iangale namna gani Est leo inakuwa na problème. Est leo mauaji na inapitisha, na banalomba pia chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi kwa kumuomba vile vile kuweza kuacha kuungana na mainchi mbalimbali za Ulaya na kukamata hiyo mainchi ambayo inakuwa huko sehemu za Asia ama kama vile Asie, tunakamata kule, tunakamata Russie na hata vile vile nchi zingine za Asia, kwani wanaona ya kwamba nchi ambazo zinakuwa huko sehemu za Ulaya ni nchi ambazo zinakuwa zikiunga mkono wa waasi wa M23. Vile vile munaona hapa vile vile namna gani shirika également ya waétudiants wanalomba vile vile kwa maison ya communication Canal Plus kuona namna gani match ilipitikana ya CAN 2024 wakati ya match ya Côte d'Ivoire na RDC, washabiki wote wa RDC hawakuonekana wakati ya mechi ile. Nayo vile vile waétudiants wa Sud Kivu wanakuwa kiomba Canal Plus na kusema kama Canal Plus inakuwa corrompu parmi machaînes za monde.
Canal Plus, corrompu, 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 Canal Plus, corrompu.
Alors, njo wanalomba Canal Plus en tout cas iangalie namna gani inaweza kunyosha mambo. Ni ile ambayo kabisa inakuwa siku ya leo hapa mu ville ya Bukavu. Watazamaji wa RTA, hapa déjà tunakuwa Labot, mahali ambako waétudiants wa Sud Kivu wanasema wanakuya ombea nchi yao, surtout partie Est ambao kabisa leo inakuwa ikivamiwa na vita. Ila basi tunakuwa hapa mbele ya microphone ya RTA, tunakuwa na waétudiants, tunakuwa na mmoja hapa kwa majina.
Kwa majina naitwa Kahama Rafiki David, niko porte-parole wa étudiants Université de Bukavu. Tulifika hapa kwa sababu gani? Tunasema trop c'est trop. Hakuna Kongo bila Goma, hakuna Kongo bila Goma, na Goma iko pembeni na Bukavu. Donc à tout moment wale wajambazi wanaweza frapper Goma, wanafika mpaka Bukavu. Ndio tunasema sisi en tant que ba compatriotes, sa vile wananchi ya Kongo tunapenda Goma. Ndio tunasema leo tukuja hapa kwenye gouvernorat ya province ya Sud Kivu, tuseme hapana, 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 mauaji napita sana. Ça fait maintenant plus de 60 millions de morts ishafanyika hapa ku Goma, Nord Kivu. Donc ile déjà inakuwa génocide. Trop c'est trop.
Oh, hakuna. Kongo bila Goma. Oh, hakuna. Kongo bila Goma.